Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigadier General John Mbungo, tunapenda kuujulisha umma kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa makao makuu tumefanikiwa kumkamata wakili Arnold Temba ambaye tulikuwa tumetangaza kumtafuta na pia tulitangaza kutoa donge nono kwa atakayewezesha kutoa taarifa zitakazoweza kufanikisha kumkamata. Arnold Temba ambaye ni wakili mwenye namba ya usajili 4700, pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ella Advocates na Mnengele Associates za jijini Dar es Salaam, na anatuhumiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kujihusisha na makosa ya rushwa pamoja na uhujumu uchumi unaohusisha zaidi ya shilingi bilioni 8 mali ya Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani Tanzania Ports Authority. Kama mtakumbuka, mapema wiki iliyopita Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tulifanikiwa kufikisha mahakamani washtakiwa 8 katika mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza. Washtakiwa hao 8 walikuwa wakiwemo washtakiwa 7 wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Arnold Temba ambaye ni wakili kama nilivyosema amekamatwa leo Jumamosi mchana Juni 20 mwaka 2020 katika mashamba yaliyoko katika kijiji cha Karansi, kijiji ambacho kipo kilomita 7 kutoka Sanya Juu, West Kilimanjaro, mkoani Kilimanjaro. Na mtuhumiwa huyo amekamatwa na maafisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wenyewe. Tunapenda kuujulisha umma kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tutamfikisha mtuhumiwa Arnold Temba mahakamani mapema wiki ijayo ili aweze kujumuika na wale washtakiwa wengine 8. Vile vile tunapenda kuutangazia umma kwamba tunaendelea kumtafuta Crispin Enrique ambaye yeye ni mfanyabiashara wa jijini Dar es Salaam, na tunamtahadhari mtuhumiwa huyo Crispin ajisalimishe yeye mwenyewe, kwani anaweza kukimbia lakini kamwe hawezi kujificha mbele ya macho makali ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.